Bwana Yesu asifiwe, mtoto wa Mungu anayependwa. Karibu tena kwa ibada yetu ya leo. Jina ni Charles Opondo Ongoro, The True Gospel. Niko tena kukupatia neno la Kristo asubuhi ya leo. Ningependa usimame dakika moja ili ukapate kitu kwa siku ya leo. Naanza kwa kusema ya kwamba tunaishi katika dunia ambapo ukikosa utatengwa, ukipata utapendwa na watu watakufuata sana, lakini ukiwazidi watakuchukia. Hii inamaanisha ya kwamba ishi kama wewe, usitegemee mtu. Kama unayo sawa, kama huna ni sawa. Lakini ukitegemea marafiki, marafiki ukikosa watakutenga, lakini ukipata watakuja, na ukiwazidi zaidi sasa wanakukataa. Niko asubuhi kukupa neno zuri, neno la Kristo, na ningeanza kwa kusema hivi ya kwamba hatukui katika imani wakati wa raha. Wakati wa raha hatukui, wakati mambo ni mazuri hatukui, lakini imani yetu inajengwa ndani ya Kristo zaidi wakati tunapitia mambo magumu, wakati tuko katika mapito ndio unainuliwa katika mambo ya Roho. Kwa hiyo kama unapitia kipindi kigumu, jua ya kwamba kuna kuinuliwa kuko mbele yako. Mimi mchungaji wako Pastor Ongoro, leo ningekuwa nataka nikueleze ni nini maana ya kanisa. Watu wanajiuliza hili swali sana, kanisa ni nini? Na wengi wameitafsiri kwa njia mbalimbali. Wacha nikupe tu maneno machache inayohusu kanisa ni nini. Jambo la kwanza, kanisa ni wewe na mimi, kwa sababu sisi ndio hekalu la Kristo. Wakorintho wa kwanza 6:19 na pia Wakorintho wa kwanza 3:16 inazungumzia kwamba sisi ndio hekalu la Kristo na Roho wa Mungu anakaa ndani yetu. Kwa hiyo tukiwa hekalu, hekalu ni kanisa. Lakini wacha nikupe aina tatu za kanisa. Kanisa ya kwanza ni wewe mwenyewe. Kanisa ya pili ni mkusanyiko wa wateule. Kanisa ni mteule mmoja, wakikusanyika wengi pia ni kanisa. Na pia kuna kanisa jengo. Kanisa jengo ni mahali kumejengwa, na hapo mahali panaitwa kanisa na panakuwa patakatifu wakati wewe kama kanisa takatifu uko hapo ndani. Nazungumzia nyumba za kuabudia. Kuna watu wanaabudu kwa mashule, lakini sio kwamba ile shule ni takatifu ama Mungu anakaa pale, lakini wanaabudu pale kwa sababu wao wenyewe ambao ni wateule, ambao ni waokovu, wameingia pale na utakatifu wote uko pale. Kwa sababu mimi kama nimeokoka na ni mtakatifu na wewe umeokoka na ni mtakatifu, tukikutana pamoja tunakuwa sisi ni kanisa kwa ajili ya utakatifu wa pale. Lakini wakiondoka katika ile shule, hakuna tena Mungu, hakuna tena utakatifu, hata watoto wanakuja kusoma hapo ndani. Kwa hiyo kanisa ni mkusanyiko wa watu waliokombolewa na kuteuliwa na Kristo. Kanisa la kwanza ni wewe mwenyewe kama hekalu, wewe ni kanisa. Kanisa la pili ni mkusanyiko wa watu. Kanisa la tatu ni lile jengo linalofanywa takatifu kwa wale walio pale ndani. Na hii inazungumzia Waibrania 10:25, 24, 25. Waibrania 10:24, 25 inasema tusiache kukusanyika kama ilivyo desturi. Basi watu wakikusanyika, wale watu ni kanisa. Na lile jengo wanalokutania pia linaitwa kanisa kwa wakati ule ambao wao wako pale ndani. Lakini Mungu hakai pale, wala Roho wa Mungu hakai pale. Roho wa Mungu anakaa ndani yetu sisi kama hekalu takatifu la Kristo, ambayo maandiko ishasema mimi na wewe ndiyo hekalu. Wakorintho wa kwanza 6:19, kama wewe ni hekalu, Roho anakaa ndani yako. Lakini kuna watu wengi wamepinga mambo na jengo, kwamba kwa nini mnakutana katika jengo, ni makosa, haifai watu wakutane tu. Wacha nikwambie, kukutana katika jengo mnaweza kuwa mnazuia jua, mnaweza kuwa mnataka mahali pasiri ambapo mnaweza kuabudia vizuri. Kwa hiyo kukaa katika jengo, mkusanyiko wa watu sio vibaya. Hata mitume katika Matendo ya Mitume 2:43 waliingia mahali pamoja na wakakaa mahali pamoja, na hata Matendo ya Mitume 4 hivyo hivyo walikaa mahali pamoja. Kwa hiyo kukaa katika jengo sio dhambi, bali haimaanishi kwamba nyinyi hamumwabudu Mungu wa kweli. Nyinyi ndio hekalu na kile kilicho ndani yako ndio kitakatifu, sio lile jengo. Ni sawa na madhabahu, sio ile simiti iliyojengwa pale mbele. Madhabahu ya Kristo ni ndani ya roho yako. Kwa hiyo ndani yako ndio kanisa, ndani yako ndio madhabahu. Madhabahu ya nje ya simiti, zile ni vitu vya nje tu. Ningependa sasa tuangalie wale walioabudu katika nyumba. Kuna maandiko ambayo kuna baadhi ya watu waliabudu katika manyumba. Wa kwanza kuabudu katika nyumba, tunaenda kwa Warumi. Tunaenda kwa Warumi 16 mstari wa 4.
Warumi 16 mstari wa 4 inasema, walikuwa tayari hata Kristo, walikuwa tayari hata kukatwa kichwa kwa ajili ya maisha yangu, ambao naliwashukuru, wala si mimi tu, ila na makanisa ya mataifa yote pia. Msalimieni, nisalimieni na kanisa lililoko katika nyumba yao. Yaani watu walikuwa wanaabudu katika nyumba. Warumi 16 mstari wa 4. Tukisonga tunaenda kwa Wakolosai. Wakolosai pia kuna watu wanaabudu katika nyumba ambayo pia inaitwa kanisa kwa wale watu kuwa pale ndani. Ni Wakolosai 4:15 inasema hivi. Wakolosai 4:15 inasemaje? Wasalimieni ndugu wote walioko Laodikia na Nimfa na kanisa lilioko katika nyumba yake. Nyumba iko katika nyumba ya Nimfa. Kwa hivyo kanisa iko katika nyumba ya Nimfa ambapo watu wanakusanyika pale, na watu kwa kukusanyika pale mahali panaitwa kanisa, hapaitwi tena nyumba, panaitwa kanisa. Wale watu wakiondoka pataitwa nyumba tu, lakini kwa vile wako pale wale watakatifu walioteuliwa na Mungu panaitwa kanisa. Ninasoma andiko la mwisho, Timotheo wa pili 4, Timotheo wa pili, wacha niangalie Timotheo wangapi? Timotheo wa kwanza. Naenda Timotheo wa kwanza, Timotheo wa kwanza 3 mstari wa 14 inasema hivi: na kuandikia hayo nikitarajia kuja kwako hivi karibu, lakini